Wakati ule wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, "Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Yesu akamwita mtoto mmoja, akamsimamisha kati yao, kisha akasema, "Nawaambieni kweli, msipogeuka na kuwa kama watoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Yeyote anayejinyenyekesha kama mtoto huyu, huyo ndiye mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Yeyote anayemkaribisha mtoto mmoja kama huyu kwa jina langu, ananikaribisha mimi. Yeyote atakayemkosesha mmoja wa hawa wadogo wanaoniamini, ingekuwa afadhali afungwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kuzamishwa kwenye kilindi cha bahari. Ole wake ulimwengu kwa sababu ya vikwazo vinavyowaangusha wengine. Vikwazo hivyo lazima vitoke, lakini ole wake mtu yule anayevisababisha. Kama mkono au mguu wako ukikukosesha, ukate na kuutupa mbali nawe. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima bila mkono au mguu kuliko kutupwa kwenye moto wa milele ukiwa na mikono miwili na miguu miwili. Na kama jicho lako linakukosesha, ling'oe na kulitupa mbali nawe. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa chongo kuliko kutupwa kwenye moto wa jehanamu ukiwa na macho yote mawili. Jihadharini, msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa. Nawaambieni, malaika wao huko mbinguni wako daima milele mbele ya Bwana yangu aliye mbinguni. Maana Mwana wa mtu akija kuwaokoa waliopotea. Mnaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, akimpoteza mmoja hufanyaje? Huwaacha wale 99 mlimani na kwenda kumtafuta yule aliyepotea. Akimpata, nawaambieni ukweli, humfurahia huyo kuliko awafurahiavyo wale 99 ambao hawakupotea. Hali kadhalika, Baba yenu wa mbinguni hapendi hata mmoja wa hawa wadogo apotee. Ndugu yake akikukosea, mwendee ukamuonye mkiwa ninyi peke yenu. Akikusikia atakuwa umempata ndugu yako. Asipokusikia, chukua mtu mmoja au wawili pamoja nawe, ili kwa mawaidha ya mashahidi wawili au watatu kila tatizo litatuliwe. Asipowasikia hao, liambie kanisa. Na kama hatalisikia kanisa, na awe kwako kama watu wasiomjua Mungu na watoza ushuru. Nawaambieni kweli, mtakachofunga duniani kitafungwa mbinguni, na mtakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Tena nawaambieni, wawili miongoni mwenu wakikubaliana hapa duniani kuhusu jambo lolote la kuomba, Baba yangu wa mbinguni atawafanyia jambo hilo. Kwa maana popote pale wanapokusanyika watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, "Je, ndugu yangu akinikosea, nimsamehe mara ngapi? Mara 7? Yesu akamjibu, "Sisemi mara 7 tu, bali 70 mara 7. Ndio maana ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemjua kukagua hesabu za watumishi wake. Ukaguzi ulipoanza, akaletwa mtu mmoja aliyekuwa na deni ya fedha talanta 10,000. Mtu huyo hakuwa na chochote cha kulipa. Huyo bwana wake akamwamuru wauzwe yeye, mke wake, watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo ili deni ilipwe. Basi huyo mtumishi akapiga goti mbele yake, akasema, "Unisubiri nami nitalipa deni lote." Yule bwana akamwonea huruma, akamsamehe lile deni, akamwacha aende zake. Lakini huyo mtumishi akaondoka, akamkuta mmoja wa watumishi wenzake aliyekuwa na deni yake ya fedha denari 100. Akamkamata, akamkaba koo akisema, "Lipa deni lako." Huyo mtumishi mwenzake akapiga goti akamwomba, "Unisubiri nami nitalipa deni langu lote." Lakini yeye hakutaka, bali alimtia gerezani mpaka hapo Atakapolipa lile deni. Basi watumishi wenzake walipoona jambo hilo walisikitika sana, wakaenda kumpasha habari bwana wao juu ya mambo yao yaliyotukia. Hapo yule bwana alimuita huyo mtumishi akamwambia, "Wewe ni mtumishi mbaya sana. Uliomba nami nikakusamehe deni lako lote. Je, haukupasa nawe kumhurumia mtumishi mwenzako kama nilivyokuhurumia?" Basi huyo bwana alikasirika sana. Akamtoa huyo mtumishi aadhibiwe mpaka hapo atakapolipa deni lote. Na Baba yangu aliye mbinguni atawafanyieni vivyo hivyo, kama kila mmoja wenu hatamsamehe ndugu yake kwa moyo wake wote.